500 ndugu yangu. Natia 500 natia mfukoni.
Nade 500 kutia mfukoni.
Mimi nawaacha bwana, natoka kwenye kile kibanda Manisefu.
Mm.
Natembea sasa, mara namuona mshikaji wangu mmoja Fred Tumbo. Huyu anapenda ile mbaya kula, yani kila time anatengeneza msosi tu.
Kugonga. Ni kama mchwani
Ukimuuliza vipi, mbona Fred, nakwambia nini wewe? Ukitaka kupanda meli lazima uwe na nyeku. Yaani inatakiwa uwe mwili una mafuta, sio? Ndio maana mimi nakula sana kunduchuna, sio? Sasa unapanda meli siku mbili tu futa huna, unakwenda juu kwa kapteni huko. Lakini mimi nina uhakika siku 12 nazipiga makina mpaka 14 bila kula. Ndio maana nagonga kabisa, hii ni stock ya kabisa kabisa hii, napata wiki zangu mbili makina, najua jahazi lishapogoma sana, sio?
ya wiki. Mm.
Lakini wewe unataka kupanda meli una njaa njaa, vifupa vimekutoka, siku mbili tu njaa unapanda kwa kapteni. Dude linatulia, unakuja kuchukuliwa unarudishwa hapa Cape Town. Naambia haya bwana mjomba Tumbo. Mimi napita, naona siku hizi kicha wangu uko juu kwa juu, wala huji kutupa neema huku. Naambia Fred, mambo sio mazuri. Nini bwana mjomba Manikadiole? Naambia basi nayo shilingi 10, chukua ndugu yangu. Nampa shilingi 10 ile. Naambia Fred, njoo twenzetu hivi pale ile kundi ile unaojiona. Kuna nini Manikadiole? Twenzetu. Karudi na Fred mpaka pale. Yule mjomba nilomwambia kule yupo, karudi pale. Nikamwambia vipi wajomba, fresh fresh. Bwana wewe Cape Town lini? Mimi Cape Town hapa mwaka juzi bwana. Wewe Cape Town lini? Mimi mwaka jana ndo nimeingia hapa bwana na boti langu. Wote nilivyouliza hapa naambia nyinyi wote basi mjue manyuu nyinyi.
Mm. Watoto wadogo sana.
Nyinyi kama tu hapa yani. Au sio? Sasa wewe ulikuwa mnanifuata kule mnataka kufanya nini? Fred anambia Manikadiole hao walikuwa wanakufuata. Naambia hebu waulize. Wanaulizwa, si tulikuwa tunamwangalia bwana kaka mkubwa anaenda wapi bwana? Fred anambia bwana, yani siku nyingine yoyote wajomba msije mkajaribu bwana. Mtakuja kufanya hapa bichi tuje kupigwa mabunduki. Yaani huyu mjomba muoneni hivi hivi mnavyomuona.
Mza mabunduki.
Ne huyu achaneni naye. Yaani hivi mnavyomuona muoneni hivi hivi anavyokuja hapa. Huko kwao itakuwa si atwendi huko. Maana hao hapa kwao Cape Town hapa.
Mm.
Gugu letu Langa ndo kwao hao. Sasa sisi tutakwenda wapi? Mkija kumkaba huyu. Kwa Langa kwao, gugu letu kwao. Wajomba, mjomba bwana, sisi tulikuwa tunakuangalia tukujui bwana. Ngambia poa basi wajomba, haina noma, shwari lakini shwari mnatoa kitu hapo mnatoa kitu bwana, msela wetu mwingine karuka juu huko bwana. Nikawatolea shilingi 20. Kaambia bwana, hiyo hapo mimi mchango wangu. Babu kubwa baharia bwana, si hatujui bwana mjomba, kumbe yaani ndio wenyewe hapa mmeshakaa sana hapa bwana. Naambia hapo haina noma mjomba. Bwana Fred, twenze tuachane mbele. Natoka area zile pale. Kuna sehemu moja, kuna hii MCC, Mediterranean Shipping Company.
Mm.
Kuna bonge la propera limewekwa, yani lo propera manisefu.
Mm.
Yani ona hichi chumba hichi kimoja hichi ndio lile banka moja.
Mm. Mm. Panga lile.
Panga moja ile kama uduara wa chumba. Sasa limekitwa pale nje ile gorofa la MMC, Mediterranean Shipping Company, limekitwa pale nje pale.
Mm. Mm. Mm.
La shaba tupu. Sasa nilikuwa na kikamera changu, nakwenda pale natulia na ule kicha wangu ule Tumbo, na nikapiga picha kama tatu hivi. Nimekaa juu ya lile panga lile. Hilo limesimama juu, bonge la propera. Mpaka sometimes tunaenda tunaambiana, bwana, kipande kama hichi cha shaba si hela hii. Lakini huwezi kukata. Manake bonge la shaba. Basi nikakaa pale nikapiga picha kama tatu na ule kicha wangu. Nikachukua kamera changu, naambia vipi Tumbo? Naambia poa Manikadiole bwana. Usipotee sana bwana huku.
Usiwahi
Usipotee sana ndugu yetu bwana. Yaani mnapaswa nyinyi watu wa juu pia mjue huku kinachoendelea bwana, matatizo yanaweza yakatokea huku. Naambia poa ndugu yangu, yote ana Mungu. Ndio huyo nakwenda zangu. Yaani sio mbali kutoka pale Vietnam. Mnainuka tu mwinuko hivi, ukiteremka uko station, Cape Town station. Ukiteremka upande wa pili unavuka barabara unaingia Sunday Market.
Wanaita paredi. Yaani sehemu yenyewe ni paredi.
Paredi.
Yaani ule uwanja mkubwa ule bunge dogo la South Africa ujue liko pale Cape Town. Sasa unapokuja viongozi pale, jumba la bunge liko hapo Bennett, sasa ile ndio inakuwa paredi ya kijeshi. Hapo hapo kuna kambi ya jeshi ya chini kwa chini yani. Juu tu unaona maua yamepitishwa pitishwa hivi, lakini ni kambi ya jeshi iko chini yani.
Jeshi.
Ndio inaitwa paredi. Sana fika pale ndio vibanda vimejazana kibao. Wasomali nani wote wanauza vitu pale, Wasomali na wenyewe wenye nchi nini, unakuta wamekaa kwenye viti kama vile pale, wameweka viti vyao na wamekaa wanauza. Kaangalia kama vile nilivyopendelea, katungua majinzi yangu manne, nikatungua fulana zangu nne, puliover moja, nikatiliwa kwenye mfuko, nikatungua mkanda wangu mmoja wa kuvaa, kapigilia kwenye mfuko. Napanda taxi rank nakutana mjomba mmoja anaitwa Mark D huyo. Yaani ndo mbongo wa kwanza pale taxi rank.
Makdizo au sio?
Mark D. Yaani mbongo wa kwanza mtu mzima pale taxi rank aliokuwa na kijikontainer cha kuuza
Vitu. Vitu gani anakuwa anauza?
Anauza chai au sio eh? Chai kama kiduka vile. Duka ni vitu vyote vya vitu mbalimbali hizi groceries.
Mbalimbali yani. Mchanganyiko.
Mtu mzima kaoa mwanamke wake wa Kikaladi pale Cape Town. Nimeulizia juzi pia nimemwona sikia amefariki kule kule.
Da.
Kaachia watoto wake, watoto wake ndo wako pale. Na mkewe aliumwa naye pia, naye alikuwa mteja anavuta sana unga, napanda tu pale taxi rank.
Mtu wa unga.
Kajole vipi? Nikamwambia ah, vipi brother, poa shwari. Kenda pale kwenye kile kibanda chake kile, unakuta wabongo hivi kibao mabaharia hapo, watu wanapiga stori za meli tu.
Wamejaa kibao.
Dai bwana, kuna boti limeingia hivi na hivi. Kama una discharge nini mbeli, boti jingine limeingia short crew. Mabaharia wako nusu. Yaani kama mtu unajiamini, una document, una discharge lako, una passport nini, unaweza kwenda kuomba kazi.
Kazi.
Lakini sasa mimi nimeishi hivi pale sio kimazingira. Na wako wabongo wamekuja kweli na vitu vyao kami mabaharia, watu wanapanda meli kweli wanaenda zao, wanaondoka.
Haya. Kamili.
Miaka ile ya 90, 97, meli unapanda Cape Town ukiwa na full document. Na vaccination sijui, yani uwe na full document zako zimekamilika.
Kamilika.
Unaingia unanunua kibali, unaingia bandarini na kwenda kuonana na kapteni mwenyewe straight. Au chief officer anakuambia uende kwenye ofisi yao pale. Ukienda kwenye ofisi yao na kwenda kukutana na agent wa meli.
Ajenti ya meli anakusajili.
Basi mimi nikachukua nguo zangu nikapanda pale, nafika saa 10 ile. Nikapanda taxi rank narudi zangu nyumbani kwangu. Piu mpaka Rylands home. Fika home naingia ndani. Mr. Lee ananiuliza, Abdul, did you say you're going to Sunday market parade in Cape Town? Where, what you was buy? Nikamwambia BC I buy. Come, come. Nikaenda pale sitting room yake. Nikamtolea vile
Vitu.
Akaona, ambia okay, okay. So now I know, even when I give my money to you, I know what you know to do things the best. This is the one time you told me you're going to buy something, but all the time you do the thing from yourself, what you know, you're doing what you know. I'm okay. Wrap it nice, then you can go inside the room. Nguo zangu zile nikaenda zangu ndani. Nimetulia. Ni Jumapili ile. Safe. Shi hapa. Nimechoka.
Nimechoka sana. Mbona mapema sana leo?
Akili imechoka mimi safe.
Haya, kwa hiyo tunaishia hapa leo. Inshallah msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kuchoose maneno ya Ras Kajole.
Choose your choice.
Yeah.
Tunaita choose.
Kuchoose au sio?
Na kubonyeza kikengele kile ndio muhimu kwetu.
Kikengele ya.
Natupandisha yani kututoa step 1 kwenda step 2, kuzidi kuendelea kwenda juu. Tunaomba sana na tunaomba pia michango yao Manisefu bwana.
Kuna mambo mengi ya kufanya, kama nakimbilia nataka nitengeneze Mansefu ile listen itabidi tuitengeneze, tufuatilie pale pale. Kwa sababu gani? Najua Mansefu, tusifanye ujinga wa kuruka step moja kutoka moja eti tukaruka tatu juu. Unajua hapa kuna vitu unavikosa.
Leo tutalizungumza leo inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo pia msisahau hilo, msisahau kusubscribe pia na kwa ajili ya kucomment na kushare pia. Na pia msisahau pia ndugu yetu Ras Kajoy pia anahitaji huduma yenu pia ya kumsaidia.
Kutoa mchango, msaada yani.
Msio mnapenda kuchoose story zake tu kuzisikiliza mkasema tutumie story, tutumie story. Mwendelezo hamuchai sana kwa sababu gani? Au sio?
Inabidi uchai sana, yani ndoto watu wanaichai sana pagamizo na omborma.
Lazima mpagamise kidogo ndugu yetu Ras Kajoy kidogo, hata awe na nguvu ya kuongea siku ya pili.
Chai sana si. Kwa sababu hizi ni stori za maisha myself. Sio kwamba zitaishia hapa wala wapi. Tunaendelea mpaka tukaiache Cape Town, tukaamua tupande meli tukahangaike, tukakutana na majanga mengi.
Mengine
Mimi nimekaa Angola miezi miwili, Luanda, nimekaa miezi miwili Luanda, mji mkuu wa Angola unaitwa Luanda.
Angola, Rwanda, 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 miezi miwili.
Miezi miwili nimekaa.
Kwa sasa hizo story zote zinahitajika zipigwe story. Kwa nyinyi mumpe nguvu ya Ras Kajoy pia, mumpe nguvu Ras Kajoy ili apate kutoa story zaidi, kwa sababu kama hivyo bado hatujaenda kwenye story ambazo anazopanda meli, hatujafika huko Angola,
Acha masiara maneno. Ziko nyingi tu brother.
ziko nyingi. Kwa hiyo tujitahidi basi ndugu yetu, ili naye story zake aone matunda yake kwenu.
Najaribu kufungua moyo Manisefu, kama vile unaona Manisefu watu wengine hawapendi kuongea.
Moyo
Anaona kama anaaibika vile, anaona kama anatoka nishai.
na
Umeona? So umeona Manisefu watu karibia wangapi unawafuata nini, mtu anakuja siku mbili anajiona kama anajivua nguo vile, lakini kumbe sio kweli.
anakimbia, sio kweli.
Yaani naongea ili wale wenye mioyo wenyewe waliokuwa mizuri wafunguke, au sio bwana? Kama yule dada yetu wa Canada vipi?
Bado yupo hata
Yuko vizuri eh? Basi nashukuru Mungu.
bado yupo, hatujawasiliana naye pia, lakini tutawasiliana naye inshallah.
Inshallah Mungu akipenda, Mungu akipenda.
Kwa hiyo inshallah msisahau kusubscribe pia na pia na kuchoose. Kwa leo tunaishia hapa. Tuko na Ras Kajoy.
Na nawaambia kitu chengine Manisefu, au sio eh? Wengi kama nilivyokuambia eti wanataka waone namba yangu mimi, au sio eh? Lakini nawahakikishieni, yani hiyo hiyo namba iliyokuwepo hapo. Ukimtaka Ras Kajole wewe piga namba hiyo hiyo utampata tu. Yani usio na wasiwasi wowote ule. Yani mimi nakuhakikishia, ondoa wasiwasi. Chochote ulichokuwa nacho wewe tu katika namba hiyo hiyo tu. Yani ondoa wasiwasi. Mimi namwamini Manisefu.
Maana watu wengine bado wanakuwa hawaamini mpaka sasa, mpaka tupate namba ya Ras Kajoy.
Kajole.
Ras Kajoy mwenyewe sasa hivi ana siku ya tatu leo simu kapoteza. Namba hana hapa.
Sasa inakuwaje?
Inakuwaje?
Sasa yani wewe hiyo namba hiyo hiyo tu inatosha yani. Na uhakika yani. Ondoa wasiwasi bwana.
Namba ni uhakika, namba ni hiyo hiyo, unaweza kuwasiliana na mimi ukampata Ras Kajoy, kwa sababu hawa ndugu zetu hawapendi kukaa na simu bwana.
Kajole.
Toka Cape Town mpaka Tanzania hawapendi kukaa na simu.
Na kuna brother mmoja wa Goba nilikutana naye jana. Akanambia bwana Ras Kajole, inabidi uwe na namba yako ya simu, lakini nakuhakikishia pia wewe brother wa Goba. Tulionana jana pale Somati Kinondoni mahakamani.
Ati.
Yani wewe usio na wasiwasi yani. Lolote lile unalopenda wewe kumsaidia Ras Kajole, tumia namba hiyo hiyo tu, usiwe na wasiwasi wowote ule brother. Ondoa wasiwasi.
Sababu mambo mengi yanapita kwenye namba hii hii.
Yani haina lazima yani nyingine Manisefu. Yani aondoe wasiwasi kabisa yani. Mimi nashukuru bwana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lakini subiri kabla kuendelea, kuna watu wamesema bwana, kumbe Mansefu naye ulikuwa na rasta.
Watu wengine hawajui rasta ninazo. Nitaonesha picha yangu ile pale rasta. Muone rasta nilizokuwa nazo zamani.
Alikuwa waamini kwamba anaitwa Manisefu.
Hawaamini Mansefu. Hata sema bwana Ras Kajole anakuta Mansefu, mara anakuta Ustaz nini Sheikh Seif, Maalim Sefu.
Manisefu. Sheikh Sefu, Maalim Sefu.
Yeah, kwa majina mengi nimepewa Ras Kajole, lakini Ras Kajole kilipenda sana kuita Maalim Seif kabla hajaniona na rasta pale, lakini sasa baada ya kuona na rasta inabidi anibadilishe jina kutoka kwenye Maalim Seif
Wewe kwenda kwenye Ras Sefu, Man Sefu.
kwenye Rasi Sefu. Kwa hiyo msishangae kuitwa Rasi kwa sababu mimi zamani nilikuwa na dread na hata watoto wangu baadhi ya watoto wangu walikuwa na dread pia. Kwa hiyo dread, nilipenda kuwa na dread, lakini sikuwahi kuvuta bangi wala sikuwahi kuvuta sigara wala unga wala ulevi aina yoyote.
Ya unga au sigara ya
Nilikuwa nafuga dread lakini sijawahi kufanya vitu hivyo hata siku moja, sigara, bangi, unga, wanaita nini mengine ndio mirungi, sijui ile ya kutafuna, sijui shisha.
Mirungi ya kutafuna ile au shisha sijui
Mimi katika maisha yangu mdomo wangu haujawahi kupita ulevi wa aina yoyote katika mdomo wangu.
hiyo mashallah.
Alhamdulillah, mpaka nimekuwa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa na watu mbalimbali ambao walikuwa tunakupo nao pia kwenye washikaji wa vuta bangi tunao hivyo hivyo, lakini sijawahi kuingia. Nilikuwa na washikaji pia wanywa pombe, sijawahi kunywa pombe.
Katika kitu hicho
Nilikuwa na washikaji wa vuta sigara, sijawahi kuvuta sigara wala kula mirungi. Kwa hiyo hiyo ni akili ya mtu ni mwenyewe pia.
mwenyewe.
Na kuna mtu mmoja bwana amesema, bwana umenisaidia kuhusu swala lile la kutembea miguu chini. Amelizungumzia pia. Amesema umenipa elimu kubwa sana kwamba kutembea miguu chini na kwenda kubichi au nini.
Chini
Watu wengi wana join pia swala ni nzuri ambayo fanyeni mtalipata kuona.
umewapa momentum hiyo.
Yeah. Kwa hiyo sisi nionyeshe ni picha ya kwangu ile pale juu muone kama Man Safe alikuwa vipi.
Alikuwa rasta.
Rasti vipi? Hii hapa hii. Umeona hii? Hiyo enzi ya zamani.
Hiyo wakati ndo generation hiyo.
Ya. Hiyo ilikuwa enzi ya zamani, hiyo ndio ilikuwa hapo na rasta kipindi hicho. Kwa hiyo hata ukiangalia kule juu kule unaona zipo zingine ambazo za rasta nimekaa na watoto wangu hapo. Umeona hiyo? Na watoto wangu pia hapo na rasta. Hapo pia na rasta pia. Hapo no, hapo sina rasta, niko na watoto wangu hapo. Kwa hizo ni picha ambazo za watoto wangu pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo msio mnasema bwana mbona nakutamani Sefu, Man Sefu. Vipi nakuwaje nakutamani Sefu? Kwa hiyo ndio picha yangu ambayo ilikuwa zamani ilikuwa na rasta.
Wanaita Mani Sefu, wanaita Mani Sefu.
Man Sefu, Man Sefu ya. Kwa hiyo hapa ndo tuko na Ras Kajoy.
Tuko pamoja Mani Sefu.
Kama mnavyoona Ras Kajoy pia huyo hapa ndo tumemaliza kipindi.
One love Mani Sefu.
Hapa ndo home. Hapa ndo nyumbani. Kama unavyoona hapa pale, ile ni picha yangu ambayo kuna mtu mmoja anaitwa Crispin Luoga alipata kunichora picha hii hapa kwa penseli. Mshikaji anachora picha sana kwa penseli, ni mtu uko smart sana. Hii ndio picha yangu ya kuchorwa. Pale kama unavyoona ule ni mzee wangu marhum baba yangu mzazi. Kwa hiyo ndio hivyo, inshallah tuko na Ras Kajoy.
Tuko pamoja hapa. Hapa ni home.
Basi kwa leo tunaishia hapa, au sio?
Inshallah, inshallah bwana.